Kwa ukipata pesa utoe, kuna fungu la mbegu na kuna fungu la nini? Mkate. Kwenye mkate ndio kuna mahitaji ya lazima na mahitaji yasiyo.
Ya lazima.
Kama hujaandika, walimu wanafutaga mapema, si ndio? Hujaandika basi, kama hujaandika basi, si ndio? Tunaanza na mahitaji ya lazima. Mahitaji ya lazima. Mahitaji ya lazima, si ndio? Tuna nini? Kuna chakula, si ndio? Mahitaji ya lazima, chakula, tuna nini? Makazi, si ndio? Makazi, malazi, sio nasema nini, mavazi, si ndio? Na mengine mengine yanayo. Kwanza mahitaji ya lazima yetu, chakula, makazi, mavazi, sawa? Sasa wengi kile unachokipata unakitumia kwenye mkate, yaani unakitumia kwa ajili ya kula, si ndio? Sasa lakini kiuhalisia kwenye mkate pia wako na mahitaji ya lazima na kuna mahitaji ambayo sio ya lazima, mahitaji ambayo sio mahitaji sio ya lazima, yasiyo ya lazima, sawa? Kwa Kiingereza wanaita wants. Haya yanaitwa needs. Unaposema need, need ni kitu ambacho unakihitaji, ni cha lazima, unakitaka, need. Basic need inaitwa mahitaji ya lazima. Lakini wants ni vitu ambavyo unavitaka. Unajua kuna tofauti ya kuhitaji na kutaka. Kuna kutaka na unapohitaji unahitaji kile kitu unakitakiwa ukipate, unahitaji maji ili uweze kuishi. Hiyo inaitwa ni hitaji. Lakini kutaka ni ile kutamani, unatamani kitu gani? Hani ndio mahitaji yasiyo lazima. Bwana Yesu asifiwe. Hasa kwenye kwanza pesa ukishaipata au chochote unachokifanya kama ni mshahara, utoe sehemu hiyo mbegu iweke pembeni. Alafu uwe na sehemu kwa ajili ya mkate. Sasa kwenye mkate kuna mahitaji ya lazima na sio kwenye ya lazima. Ujue kama una familia lazima uitunze familia. Bwana Yesu asifiwe. Chakula kitu cha msingi sana. Kama ni makazi vizuri, uwe na nyumba jenga, si ndivyo? Mavazi ni vitu vya msingi uwe navyo. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ni vya lazima. Lakini kuna vitu ambavyo sio vya lazima, yaani hata kama usipokuwa nacho sio cha lazima. Hapa ndio watu wanakosea, na hapa ndio matumizi mabaya ya pesa yanapokuja. Kwa mfano, unahitaji mavazi, unahitaji chakula, lakini labda unapata pesa unaitumia pesa yako kwenye kula tu. Unakula kupita uwezo wako. Unajua kwenye kula kila mmoja anakula kutokana na Bwana Yesu asifiwe. Mimi labda ukiangalia Bakhresa anavyokula, anaweza akala chochote. Unajua wale Waislamu wanasema kuna iftari, si ndivyo? Alafu kuna kitu kinaitwa iftari. Bwana Yesu asifiwe. Unajua iftari ukienda kwenye mahoteli makubwa inauzwa labda hata 200,000 sahani moja. Alafu iftari inauzwa 3,000. Maana iftari ni ya watu wazito. Mtu kama Bakhresa anaenda kufungua sana, anaenda kufuturu, anakula iftari. Ni sahani hiyo hiyo moja, ila ina vitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata wewe sio lazima ule kupita kiwango chako. Na haya vyakula tunavyoviona sisi ni ndio vizuri, ndio vina matatizo. Vyakula hivi vya asili, viazi na chai, balance, balance. Kwenye chakula balance, sio kila siku kwa sababu eti hauna pesa unakula vibaya. No. Mambo ya kula unajua ni kujibalance tu. Hivi unadhania ukichukua jaba kilo moja ukasema uigawanye vizuri, labda kwa wiki ukaweka siku moja nakula nyama, si ndio? Umeiweka vizuri tu, umekula mchuzi wa kutosha, kama una familia kubwa, nyama pisi moja moja, sio mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Balance kula, chakula kisizidi uwezo wako. Mavazi, kuna watu kama wadada hapa ndio mnatuangusha, si ndio? Unaona pesa ikipata mshahara wewe na ni kabati tu. Bwana Yesu asifiwe. Kama una watoto hapa kidogo ni shida. Ni mwenyewe na changamoto hapo kwa upande wa nani, familia yangu. Mke wangu mimi anapenda sana watoto. Yaani watoto wana nguo za kutosha. Nikimpa pesa fulani nakuta nguo za kutosha. Za zingine mpaka zinaruka, mimi tunazigawa gawa tu lakini watoto wamejazwa nguo, viatu vime. Bwana Yesu asifiwe. Ni tatizo, lakini ni kawaida, hizo ni tofauti za kisaikolojia. Mavazi, wanawake hapa mnatuangusha. Mavazi ni vizuri kuwa nayo. Lazima una mavazi ya kila sehemu, si ndio? Kanisani, sehemu. Lakini wewe una balance na uchumi. Unajua kila ununua hata nguo hata kama ni kwa mwezi mmoja, sio mbaya. Yaani kutokana na wewe uhitaji wako. Ukiwa ni wewe ukipata tu pesa unawaza, ukienda dukani huwezi kujicontrol. Unavuta kila kitu.
Hiyo ni tatizo. Sawa? Kuna makazi lazima uangalie namna, kama ni kujenga taratibu. Kujenga ni maamuzi. Taratibu, nunua kiwanja, anza kujenga taratibu kutokana na uwezo wako. Sawa? Mahitaji yasiyo lazima ni yale ambayo hata usipokuwa nayo hayana maana. Kwa mfano, huna uwezo wa gari, unalazimisha kuwa na gari. Bwana Yesu asifiwe. Gari inahitaji nini? Mafuta, inahitaji mambo mengi. Lazima kuna level umefikia ya uchumi, uwe na flow ya pesa. Alafu unanunua gari. Unanunua gari, iwe gari inakusaidia. Gari, mahitaji ya lazima ni yale yanaitwa yanakula pesa. Yaani vitu vinavyokula pesa, vitu vinavyokula pesa. Kwa mfano kama gari, sawa? Gari inakula pesa. Yaani unajua ukiwa unapanda bodaboda kama ni kwenda kazini na mtu mwenye gari ni tatizo. Lazima uwe na flow ya hela, uwe na hela, kwa sababu gari inahitaji mambo mengi. Hiyo gari ukinunua inakusaidia, iwe ni sehemu inakusaidia kufanikisha mambo yako. Wewe una biashara, una chochote, unatembelea gari. Yaani una gari kwa sababu inakusaidia kufanikisha, labda unasimamia miradi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo vingine kitu gani kinakula pesa? Urembo ni wa msingi, lakini pia ukizidi unakula pesa. Unalazimisha una kitu, kucha za elfu ngapi hapo, kope kama samaki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa urembo ni kitu cha msingi, ni vizuri, si ndivyo? Lakini usizidi. Sawa? Kuna mambo kama misherehe sherehe zile, wale dada ndio mnapenda. Sherehe yote isikupite. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri, lazima tu mambo ya kijamii hapo, si ndivyo? Lakini sio too much. Michango mingi. Kuna unasherehekea ndio, lakini kutokana na kiwango chako. Mimi kuna miezi napata gani kutokana na sababu wengi ambao tumesoma pamoja, wengi wameoa mwaka jana, mwaka juzi. Mwaka jana nilikuwa na michango kila mwezi 10, 9, 12. Na watu wa muhimu ambao labda uchangia 100,000, 200,000. Kwa mfano hapa mwezi uliopita ofisini tulikuwa tuna sherehe kama mbili. Zote za kuchangia labda laki tatu tatu. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo usipo balance na yani nashangaa pesa inaenda, lazima unakuwa na balance. Kuna vitu vya lazima unaweka, kuna mwingine kidogo na hamna mahusiano mazuri na unabana kidogo unampa 20, unafanikisha. Si ndivyo? Yeah. Haya ni mahitaji yasiyo ya lazima. Na mengine ambayo unayajua. Yeyote ambayo sio ya lazima. Sawa? Mahitaji ya msingi yazingatie na mahitaji ya lazima. Sasa kwenye mbegu, kwenye fungu ambalo ni mbegu, ila mbegu kuwa kuna vipengele kimoja. Cha kwanza, kuwekeza. Kwenye fungu ambalo unasema kwamba hii ni mbegu, sawa? Uwe na kiasi ambacho unawekeza, kwa sababu kupitia kuwekeza ndipo unapiga hatua. Huwezi kusonga mbele kama uwekezi. Yaani hicho kitu nakwambia. Yaani wewe kama zote ni mkato unatupia. Sio unajua baada ya kutupia, baada ya kula, ukila sana leo vizuri, ukiamka kesho yake una njaa, si ndio? Uwe na kitu cha kuwekeza. Alafu uwe na saving, akiba inaitwa saving. Wekeza ni investment, una invest. Alafu uwe na saving. Saving, kuweka akiba. Sawa? Unapoweka, ujifunze kuweka akiba. Unajua Biblia inasema igeni kwa chungu, igeni kwa chungu. Chungu yeye ni kama mchwa, huwa anatunza chakula. Unajua muda wa kiangazi unaona mchwa wa kutosha, wanatunza chakula, kipindi cha masika wanakuwa wanakula. Kwa hiyo jifunze kutunza. Kama sasa hivi mchele unga si bei rahisi umeshuka, chukua weka. Sawa? Wekeza, save. Pesa unaopata kwa nyingine usave. Kwenye kusave tuna save kwa ajili ya mambo mawili. Tuna save kwa ajili ya emergency, Bwana Yesu asifiwe. Na tuna save kwa ajili ya kuwekeza. Yaani kwa kuna fungu la kuwekeza na kuna fungu la save, lakini una save kwa ajili ya kuwekeza. Unajua kuna mradi mwingine au kuna kitu kingine unahitaji uwe na fungu kidogo kubwa. Unatunza pesa unawekeza, au nyingine unatunza kwa ajili ya emergency. So mtu ukipata emergency kila siku ni kusumbua watu. Ni kweli kuna emergency zinatokea, unahitaji support ya watu, si ndio? Lakini sio jifunze kuweka akiba hata kidogo. Kutokana na kiwango ulicho nacho, hata vibox bubu weka hata 100 100 zinazobaki hivyo hivyo. Kutokana na kiwango ulicho nacho, usilazimishe kama watu wengine. Nimesema kila mmoja run your race. Kimbia katika mbio zako. Kama unaweza kuweka akiba shilingi 100 100 kwa siku, weka hiyo hiyo. Usilazimishe.